What's good SNS family? It's been a while guys, hatujaonana kupitia hapa IG Live, kupitia IG Live ya SNS. You already know mimi naitwa Chris Favors with my boy, my little boy, Esco Donald Nyanyi.
Mbona cheka sana hivyo, mbona unafungua yani?
Tunafurahi leo nimekuleta hapa maana watu wako wanalialia Esco Esco. Final leo umeonekana, maana wanakusikia tu.
Yeah, by the way, afu simu kama inaita hivi, samahani kidogo, usitoe mic hapa, naomba niongee kwa nasikia.
Kama siku hizi umeruhusiwa na kupokea simu kwenye show au nini?
Kidogo. Samahani kidogo. Yeah.
Asi mwenyewe mbona kama mkweche hivi?
Nipo naye hapa. Babako ndio. Ada au? Sawa. Kijana wako.
Watulia. Anyways guys.
Kijana wake, ana kijana wake mmoja. Unajua Chris ni miongoni mwa vijana ambao wanasemaga siku zote wana watoto, ana watoto watatu. Umeona, mmoja anakaa Gongo la Mboto, wawili Kimara. Sasa yule Gongo la Mboto ambaye amenipigia simu hapa analalamika issue ya ada, umpi ada mtoto wako mzee. Alafu kila mtu na mama yake. Yaani wewe na Uncle Dully Sykes chama moja yani. Kila mtoto na mama yake.
Sawa, umemaliza.
Nini siri ya mafanikio?
Ah, umemaliza kwanza.
Ndio hiyo zinaitwa mikongora.
Anyways, we are back guys. Naelewa mlimiss sana huyu mwehu mwenda azimu aka Chizi Fresh by the way. Majina yake yote nitamuongezea na mbatiza nayo ama nini?
Sawa, mimi nipe alafu pia yako nitakupa pia.
Sawa, tumerejea tena kwenye IG Live as usual, tutakuwa tunapatikana kila wakati hapa SNS, na point ya msingi ni kwamba anaitwa Esco Donald, mimi naitwa Chris Favors. Lakini unafahamu leo Tanzania tumeamka na majonzi kwenye industry ya muziki. Tumempoteza miongoni mwa wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana kutokea kundi la The Mafik, anaitwa Mbalamwezi. So tuseme tu ama tuchukue nafasi hii kusema rest in peace, lakini tutoe pole kwa familia na ndugu na jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu. Au vipi bana?
Ya, ni msiba mkubwa na tunafahamu kundi lao lilikuwa na wasanii watatu. Sasa unaona kabisa kama mmoja ameondoka, wanabaki wawili. Hamadai na yule mwenzake pale. So unaona kabisa ni pengo kwa wote wawili, na naamini The Mafik kwa sasa wanapitia wakati mgumu sana. Ni msiba wa taifa kwenye tasnia ya sanaa ya muziki, na kazi ya Mungu haina makosa. Tumuombee tu basi amlaze mahala pema peponi. Amina. Yeah.
Sawa, tumekuwa tukiongea mara nyingi sana hapa habari kuhusiana na the way mastaa wanajaribu kujibrand ama kutaka kutengeneza tu tofauti, kwa sababu ukimwona Esco hapa amevaa saa yako si 100,000 bwana hiyo.
Iso ile so iso 100,000.
Hayo shilingi ngapi?
Hii ya Kariakoo Bukujero tu 1500.
Ah, leo umevaa bukujelo.
Yeah. So Bukujelo.
Bukujero.
Mbona legeza ulimi yangu? Kwani kipindi mimi nakuwa na wasiwasi muda wote ulikopo wapi kwa ulimi unalegea kiasi hicho?
Anyways, sawa, achana na saa ya bukujero ya Esco. Mimi kwangu 100,000 bwana, au sio bana? Sawa, sasa unafahamu tulishazungumza hapa siku Diamond alivyoenda, ilikuwa ni wapi kipindi kile alikopo ameenda Marekani, right? Akawa amenunua mazagazaga kibao. Unajua kuna saa zilinunuliwa, kuna chains ambazo zilinunuliwa, na tukazungumza hapa gharama yake. Kwa siku ile aliweza kushare kwamba ni zaidi ya dola 21,000, ambapo kibongobongo ni kama dola shilingi milioni elfu arobaini na kitu hivi. Unajua inategemeana na rate ya dola inavyopanda na kushuka. Sometimes inaweza kwenye milioni 43, 44 ama 42, umeona zile. Lakini sasa unafahamu tena wiki hii, ama naweza kusema ni wiki hii, unajua Ijumaa ya leo alikuwepo huko Rwanda. Unajua zile kaenda huko kwa ajili ya press, na unafahamu vile vile ana mizunguko ya show zake. Ameweza kushare mwenyewe na kuweka hii kabisa, kuweka wazi ama kuweka hesabu sawa sawa ya kwamba alichokivaa kwenye press kina zaidi ya thamani ya shilingi milioni 100 na point something za Kitanzania, zaidi ya milioni 100, milioni 151 za Kitanzania. Kwa maana kwamba mkononi kavaa dola, I mean, milioni 69 na shingoni kavaa milioni 82.6 au 5 hivi, au sio?
Yeah, I say. Anavyosema ndugu yangu hapa ni kweli kabisa. Huyu bwana Mondi jumla yani ya zile thamani ambazo kavaa mkononi na shingoni ni zaidi ya milioni za Kitanzania, pesa za Kitanzania zile za kwetu hapa nyumbani 150 zaidi. Umeona kwenye mkono 69, shingoni 82. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unapata zaidi ya unapata 150 milioni. So hii kama kwa ndugu yangu hapa nikimpa milioni 150, unajua zile ameniambia atanunua zile Toyota Vitz 30. Umeona? Kwa hiyo unaweza kununua gari aina ya Toyota Vitz 30 alafu ukafungua tayari.
Sio 30, kwa sababu kama ni milioni 150 ina maana kwa milioni 10 10 una
500. Tano kwa mtu yani. Used milioni 5 5.
haziwezi kuwa 30.
Ngapi?
Kwa tano tano, milioni tano tano ya ST moja.
Yeah, mimi siwezi kununua, nasema Vitz.
Si moja.
Mimi siwezi dukani. Mimi nanunua used.
Sasa tukisema tutafute IST mpya ama kabisa ambayo ina quality ya milioni 10 10, tunapata kama ngapi?
Milioni 10 napata kama 10, 15.
15.
Kwa hiyo nafungua yadi.
Kwa jamaa kama kuweka shingoni na mikononi yani.
Yeah, hivyo tu yani kwenye shingo na mkono. Ndio maana naambia huyu jamaa, ndio maana pia hata kule Rwanda wakaona kabisa wameongezea hata ulinzi. Maana ukiangalia wale watu ambao wanamlinda pale yani, unajua si wa kitoto na yeye mwenyewe alivyo yupo na thamani nyingi. So unajiuliza mtu anavaa kwenye mwili wake zaidi ya milioni 150. Lakini umevaa laki unatamba mjini yani.
Wewe nikuulize labda tangia umezaliwa umetumia shilingi ngapi? Yani malezi yako nini unaweza kujikadiria labda. Tushafikisha shilingi ngapi?
Zangu mimi au za wazazi?
Wewe hapo. Wewe, yani ukifikiria wazazi wako labda imegharimu shilingi ngapi kukulea, kukusomesha mpaka hapo ulipofikia?
Mimi hapa. Kwa sababu kuonga sijawahi kuonga.
Haujai? Kisa nini ubaili au?
No, mimi siwezi kuonga. Umeona, yani hiyo sina falsafa kama ya kwako. Yani kichwa kuonga ni wewe mwenyewe.
Kuonga wanasema ni suna jamani au?
Suna kuwa wanawake wanne, mfupi, mrefu kidogo, mwembamba, mwenye mzigo.
Suna.
Umeona? Yani wakuondole tabu na kuona mweusi na mweupe. Hiyo ndio suna kwa wake wanne, kufuga ndevu suna, kupaka ina kile cha mwisho pia suna.
Okay.
Kupaka wanja pia suna kwa mwanaume, lakini kupaka wanja suna she.
Mambo ya Tanga. Kuna tatizo liko hapa, hapa tatizo lipo.
Jamani, kama nakosea, kupaka ina, kupaka wanja suna she.
Sasa mwanaume unapakaje wanja maina? Kwa mwanaume au?
Wewe umesema suna kuonga, kuonga sio suna.
Kwa mwanaume?
Kwa mwanaume ndio kupaka wanja suna. Kupaka ina kile cha mwisho suna. Kufuga ndevu suna. Unafuga ndevu suna hiyo.
Anyways, mimi simuelewi. Nadhani kuna tatizo lipo hapa, tatizo lipo au sio?
Sema asnati asnati. Hebu tusaidie kupaka wanja sasa suna kwa mwanaume.
Sawa, nimekuuliza kuhusiana na gharama ambayo unafikiri labda unaweza kujikadiria labda. Tushafika milioni 100 point something hapo.
Mzee, milioni 100, sidhani.
Hujafikisha kweli?
Sababu nikiangalia hizi hela za ubauba hizi nini, changanya hapo. Milioni 100.
Alafu umesoma St. Kayumba, haulipi ada.
Seti Kayumba, wewe umesoma.
Anyways, watu wameamua kuweka milioni 150, zaidi ya milioni 150 kwenye mkono tu na shingoni. Hapo hujajiuliza kiatu shingapi, pengine suruali ama nguo aliyovaa katikati ni bei gani, lakini kuna kofia, lakini kuna gharama sio za dread zake zile kuzihudumia. Unaweza kaona sio jambo dogo, na ndio hii inakuja sasa tofauti ya star na mtu mwingine wa kawaida, kwa sababu hapa ndo tunaona tofauti ya Diamond na wewe, si ndio?
Mimi mwenyewe na kitu special ambacho yeye hana.
Kama
Wewe uone.
unaonaje? Uniambie chief, mimi najuaje sasa?
Ngombe na Mondi bwana. Mimi na kitu special ambacho na kitu special yeye hana.
Nini?
Usikia vocal hii.
Voko.
Kwenye kuongea.
Sasa voko, mavoko au voko?
Songea kama hivi. Vocal yani sauti hana Mondi hata fanyeje. Ete bana pua tu. Lakini uzito ujazo zungumza. Umeona? Afu rangi pia, umeona rangi? Mondi rangi hana.
Yeah.
Umeona?
Anyways, by the way guys, imekuwa ni kitu ambacho kinaendelea kumbrand Diamond na kumtofautisha na wasanii wengine. Unajua zile kuweza kujigharamikia ama kuweza kuspend hela nyingi kama hiyo, zaidi ya milioni 150 kuweka tu mwilini, na sio tu mwilini, yani mkononi tu na shingoni, sio jambo dogo. Unajua inatakiwa kidogo uamue kujilipua kweli kweli, na hii inaonyesha pengine ni kiasi gani ambacho unatengeneza, kwa sababu huwezi kuwa unatumia hela kama hiyo afu unaingiza hela panzi ama hela ya madafu. Unajua zile lazima uwe unatengeneza hela ndefu sana. Na ndo tuliongea kwenye story iliyopita nikasema sishangai leo, I mean hii inatengeneza picha kwa mapromota ambao wanamtaka Diamond kwenye show, wao wanajipanga, wasione kuja tu kijingajinga. Unajua zile, kwa mfano kama mtu unaona ana spend zaidi ya hela kama hizo kuvaa, kuweka tu mwilini, imagine show yake moja analipwa shilingi ngapi? Hilo ni swali ambalo unaweza kuwa unajiuliza.
Ya lazima ujipange, unajua kama umejipa thamani, umeona unajipa ile thamani kubwa, kwa lazima hata promoter anapokuja au kampuni fulani kufanya kazi na wewe, lazima ijipange napoingia pale, unajua zile jamaa yule yeye mwenyewe alivyo kwanza anavyoishi maisha yake nini ni ya thamani. Maana kuna watu wanajitahidi kuvaa vizuri mtaani wao kupata mademu, umeona? Ishi mademu, ila kuna wengine wanavaa vizuri ili kupata thamani yakija makampuni makubwa. Tofauti sasa ya wewe, yani wewe jamaa zako wale kule mtaani kwenu, umeona, na watu wengine ambao wao wanavaa ili kupata thamani, ila kwa wengine wanavaa ili kupata mademu.
Kwa mimi navaa kufanya ni kupata nini sasa?
Nani?
Mimi
Wewe na wenzako wa mtaani nimesema, kwa hiyo ushapata jibu hapo. Umeona?
nitakuweka sokoni muda sio mrefu, nitangaze dau. Kama vipi nikuondoe? Namuuza, sitaki mtu kama wewe kwenye show. It's better nikapata mtu mwingine kuliko kukaa na huyu kijana ambaye asiyeeleweka.
Unaponiuza mimi utafuta
Namuuzia Asnati. Asnati yuko hapa. Asnati anakukubali kwanza, nitauza kwa Asnati.
Snati. Ninunue bwana mimi, lakini ujipange, gharama zangu kubwa, lakini bibi ya mkubwa nakuuzia huyo.
Anyways, big shout out kwa mashabiki wote wa IG Life pote mlipo. You know guys, tuliwamiss sana and issue ya msingi mnafahamu kama tupo kwenye group, au sio bana? So kama bado hujajiunga na group letu ya WhatsApp, namba ni ile ile inafahamika. Make sure una check and then tukuweka ama tukuadd kwenye group. Group letu by the way, watu walikuwa wanauliza inakuaje. Sisi wanafahamu, lakini kilichokuwa kinaendelea pengine kwa nini tulikuwa tumekaa kimya. Ila kwa wewe ambaye ulikuwa nje ya group unaweza kuwa uko surprised kuona jamaa ilikuwaje wakaenda kupiga break ndefu, unajua zile. But finally guys, we are back.
Yeah, unajua ule ukimya kidogo ulichangiwa changiwa, tulifanyia surgery upande huu wa kushoto kwenye shavu hapa. Tulichana kidogo hapa, kwa hiyo maana akawa kidogo hajakaa sawa.
Yeah.
Ndio maana tukaa kimya kidogo. Sasa hivi amerudi. Kidogo uso wake ulipata alinawia maji ya betri usoni. Yeah.
Sasa betri, kuna watu wameng'oa betri Morogoro, kunazungumzia betri za wapi sasa?
Sasa sizungumzie huyo mjomba wako ambaye amechomwa betri akasababisha maafa.
By the way, tusisahau kwamba tutakuwa na kikao chako cha ndoa hivi karibuni. Inabidi tutatangaza hapa guys, itakuwa ni exclusive hapa kupitia SNS.
Yeah, akipatikana ambaye wa kuoa, si ndio? Maana bado sijapata, nipo single.
Kama unaeleweki chief.
Kikao cha ndoa kipi sasa na mwanani?
Anyways guys, see you next time. We love you so much. Subscribe, lakini point ya msingi tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii @simulizi na Sauti. Mimi natumia Chris_favors. Huyu anatumia esco_donut. Yes, ila DM usiende.
Yeah, demu, oh, DM. Wanaruhusiwa Kenya kule nini?
Ndani ndani.
Na ndani kule.
See you next time guys.